Put.
Eh.
Hey, put bit.
Ah, hamna shida bwana, nitaenda kununua pale ba.
Haya, mimi nikupataka nikuchimbie magimbi huko. Ungekaa wapi sasa?
Siku nyingine bwana.
Kupataka nikukatie na miwa.
Siku nyingine bwana. Na tena nishapajua hapa. Kila siku nitakuwa nakuja.
Dosari.
Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kolokae kasadengelelo. Haya, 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 haya. Wamale usindimale mama, mama usindimale, kolokae kasadengelelo. Nabasi, nabasi, nabasi.
Dosari.
Najua hata kipindi kile utotoni nilikuwa ukiahidiwa kwamba uoge alafu uende mjini, ila ikatokea kuoga umeoga alafu safari ya mjini ikawa imekwisha. Oh my brother, ilikuwa inaumiza sana. Sasa hiki ndo kilichotokea hata kwetu. Kilichotuponza ni kwamba tuliweka matarajio makubwa sana, tukasahau kwamba kuna kupata na kukosa. Kwa sasa nadhani ni wakati mzuri zaidi wa kuanza kuishi maisha halisi. Tuachane na hizi bahati nasibu hizi. Hata mimi nimeshalia sana, nimelia na nimenyamaza.
Soda Amina Cute. Ujio wangu bwana Soda, kuna mambo ambayo lazima tuyazungumze. Kwanza, kitu cha kwanza kabisa muelewe kwamba huyu mtoto ni mtoto wenu. Baba ni wewe na huyu ndio mama. Lakini jambo jingine tena ni kwamba wewe ni kaka, huyu ni dada. Nadhani ninaposema hivyo mnanielewa vizuri sana. Sasa nilikwenda kwa babu yenu Mzee Mswangila. Nilikwenda kule kwa tatizo hili ambalo lilijitokeza kwenu nyinyi wawili, kati ya wewe bwana Soda na dada yako Minicute. Niliongea mengi sana mzee, lakini kikubwa zaidi alichoniambia, alisema kwamba lazima ifanyike tambiko. Ndiyo, kwa hili jambo lililofanyika.
Maisha lazima yaendelee.
Fanyike tambiko ili tuweze kuweka ukoo katika hali nzuri, kwa sababu bila hivyo itakuja kutokea tatizo kubwa sana, tutashindwa kabisa sisi kulihimili tatizo. Kwa hiyo aliniambia kwamba ifanyike tambiko, kishafanyika tambiko basi. Lakini kabla ya tambiko halijafika, Bwana Soda na Minikiuti, nawapa ilani. Ilani yangu ni kwamba kuanzia sasa hivi msijaribu tena kitendo hiki kukirudia tena kwa mara ya pili. Kitaleta tatizo moja kubwa sana. Tunaweza tukaja kupata balaa kubwa. Sio mfike mahali tena msema ah, bwana mzee bwana akazungumza, si unajua mzee nyinyi Soda hasa Soda na wewe Minikiuti, hata mkiangaliana hiyo mimacho yenu, mimi nisaidie kwa lolote, ila nawapa tahadhari, mwache jambo hilo kulirudia tena.
Dosari.
Yeah. Bro, samani sana. Samani sana. Nimepigiwa simu haraka sana huku nilikokuwa naenda, ndio maana nikawa napita wangu. Yaani hata mawazo kufikiria. Samani sana. Samani, yani simu tu. Samani bro.
Umemsema? Safi sana. Labda akili yake itamkaa sawa.
Lakini kumbuka binamu yako yule.
Kwa hiyo kaa binamu yangu ndo alete mambo ya kijinga.
Alafu zamani mtu na binamu yake ilikuwa mnaruhusiwa tu kuoa.
Dosari.
Mtakaporudia tena jambo hili, mkija mkipata matatizo, hilo ni juu yenu. Mimi simo jamani. Nawapa wosia wangu huo kwa sasa hivi, japokuwa tambiko halijafanyika na babu yenu sijui siku hiyo atakuja kueleza vipi, mimi sielewi. Lakini niwaambie kabisa hivyo kwamba kwa sasa hivi msijaribu tena lile jambo kulirudia, lilishapita. Sijui mmenielewa.
Baba,
Na mwanangu
kwa nini ulinikataa?
Soda, nadhani ili jambo lilishakwisha. Naomba tu unisamehe mimi, na hata mimi pia nikusamehe wewe. Tulishalimaliza nadhani kwenye kikao na mama yako pia, tulikaa kikao chetu sisi wawili tukayamaliza pia, na yeye pia alinisamehe na mimi nikamsamehe kwa yale ambayo yametokea. Kwa hiyo sio jambo tena la kulirudia rudia tena. Haya yamekwisha mwanangu. Mimi ndio baba yako na Milikiuti mimi ndio baba yake.
Ushasema zamani, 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 sasa hivi, sasa hivi. Ila nakuaminia. Mtu kaloa kama kuku kamwagiwa maji.
Wapenda mwenzi aumie.
Yeye mwenyewe anapenda nzia umie.
Sawa, kwa sababu funguo umeshapata. Nenda tukafanya biashara.
Mimi nashukuru nimepata funguo yangu hapa nikafanya biashara. Yeye aende kuna lomba yake.
Soda, kwa nini na wewe ulimkataa mwanao?
Milikiuti, unarudia tena swali hilo hilo. Yaani Soda nimemkataza sasa hivi na wewe unarudia tena hilo hilo. Hayo yameshapita mama. Tuangalie tena mambo mengine yanokuja, haya yameshapita. Sameaneni. Kikubwa tu msirudie tena jambo hili. Jamani, tahadhari nawapa mimi. Tafadhalini sana.
Baba,
Na mwanangu.
kwa hiyo tambiko itakuwa lini?
Sasa umeuliza swali moja zuri sana mama. Hilo tambiko litafanyika muda wowote kwa sababu kwa sasa hivi babu yenu amesafiri. Atakaporudi kutoka safari yake, basi nadhani litafanyika kwa haraka sana. Na nyote nitawapa taarifa nyote mapema tu ili tuweze kukamilisha shughuli zetu hizo.
Dosari.
Achana kuogopa gharama. Mwanza kuzingua.
Uwe na hela sasa.
Hela wapi unazingua naye bwana, pisi kali kama ile. Achana malama kakauka yule kaa sijui nini bwana. Si unaona ile minyama nyama eh. Bodi namna gani vipi? Unaonaje bwana?
Naye utampa hii hapa. Atanunua vocha.
Sawa sawa na unalipa kodi miezi mingapi? Kwa hiyo ni gharama.
Uoga wako na wewe.
Hapa nahisi kutakuwa kuna jambo.
Anyway, tutaendelea kuona.
Dosari.
Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kolokae katadengelelo. Haya, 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 haya. Wamale usindimale mama, mama usindimale, kolokae katadengelelo. Nabasi, nabasi, nabasi. Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kolokae katadengelelo. Haya, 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 haya. Wamale usindimale mama, mama usindimale, kolokae katadengelelo. Nabasi, nabasi, nabasi. Kinoge usindimale, kinoge usindimale, kolokae katadengelelo. Haya, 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 haya. Wamale usindimale mama, mama usindimale, kolokae